Wanafunzi wa vyuo vikuu wametakiwa kuwa chachu ya mabadiliko katika usawa wa kijinsia. Tujiunge na taarifa yake Saleh Masud.
Zilikuwa ni kampeni kwenye makongamano kudai usawa wa kijinsia, mambo ambayo yamesababisha taasisi zisizokuwa za kiserikali kupiga kelele juu ya jambo hilo kitaifa na kimataifa. Lakini jitihada hizo zinaendelea kuzaa matunda baada baadhi ya vyuo vikuu hapa nchini kuweka utaratibu wa kuwakutanisha wanafunzi wa vyuo vikuu pamoja na wanaharakati ili kuielewa ajenda ya usawa wa kijinsia katika nyanja mbalimbali, hususan katika vyuo vikuu. Hapa ni katika ukumbi wa mikutano wa chuo cha Kampala University ambapo wanafunzi wa chuo hicho wanatenga siku maalum kwa ajili ya kuzungumzia suala la usawa wa kijinsia.
Lakini sisi tunahamasisha jambo hili na tutakuwa ni maambasada kuanzia hapa na kuendelea, na tunatarajia kuandaa event nyingine kubwa zaidi na kualika watu mbalimbali.
Lilian William ni mwanafunzi kutoka chuo hicho anayesisitiza kuwa licha ya jitihada za kupigania usawa, lakini bado wanawake wanatakiwa kuweka wazi vipaji vyao na kuvionyesha kwa ajili ya kupambana na mifumo inayokandamiza wanawake, huku mhadhiri msaidizi kutoka chuo hicho akibainisha mambo muhimu yanayohitajika ili suala la usawa liweze kufanikiwa.
Kwamba mabadiliko hayawezi yakaanza nje kama mabadiliko ya ndani kwanza. Mtu lazima ubadilike ndani kwanza, uamue ndani ya moyo wako kwamba mimi ndo natakiwa niwe mstari wa mbele katika kuleta mabadiliko kwenye kitu fulani.
Hao wanafunzi wanaosoma hapa wanatoka hapa wanaenda kufanya kazi maofisini, wanaenda kukutana na watu mbalimbali tofauti. Kwa hiyo lazima wawe na mawazo ya jinsi gani wakifika kule waweze kushirikiana na wenzao.
Naye mwanaharakati kutoka mtandao wa kijinsia TGNP Glorious Chambo amesema makongamano kama hayo kwa wanafunzi wa vyuo vikuu ni muhimu ili kuweka bayana nafasi ya wanawake katika uongozi kuanzia ngazi ya vyuo vikuu.
Kwa hiyo tumejaribu kuangalia masuala yanayojikita katika masuala ya uongozi au nafasi ambayo wavulana na wasichana wanakuwa nayo katika kufanya maamuzi mbalimbali kuanzia wanapokuwa chuoni hapa, na maamuzi hayo yanafanyweje fanyweje.